Kitu gani ambacho kinasababisha wasanii kutoka Tanzania wanapoenda huko mbele wanapigishwa show mchana? Mwanamuziki kutoka Tanzania anapiga show mchana. Unadhani kwa nini mwanamuziki kutoka Tanzania akienda mbele anapigishwa show mchana kwenye matamasha? Shida ni nini?
Kwanza cha kwanza niseme hiyo nafasi tu yenyewe ya kupata kufanya show kwanza ni nafasi nyingine adhimu.
Wewe adimu hiyo.
Hiyo nafasi hiyo haijalishi ni mchana, asubuhi, usiku. Hiyo nafasi yenyewe ya kupata wewe ukafanya hiyo show ni nafasi adimu.
Mchana sio usiku.
Iwe mchana, asubuhi, usiku, nafasi tu ile kuipata ni kitu kingine pia cha kukipongeza na hongera. Tusiangalie muda ulioufanya. Tusihukumu kupitia hisia zetu, tuhukumu kupitia mazingira ya wale, sisi kwao tunakuwaje. Sawa? Wewe leo hii huyo msanii angechukuliwa angepandishwa usiku, mtu angejiandaa kuja usiku, angepata wapi stori za kumfanya yeye aje usiku? Lakini mchana tayari ameshapata stori, bwana kuna mtu fulani hapa anakichafua mbaya, anakupa nafasi ya wewe kuhamasika kufika. La kwanza. La pili, linapoandaliwa jambo lolote,
Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo tumekuja kupiga story hapa na Rahim Kibega. Nadhani wengi mnamfahamu na mnafahamu kabisa mambo ambayo yanazidi kufanyika kwa sasa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Juzi kati tuliona mwanamuziki Diamond Platnumz alikuwepo pale Ureno, Diamond akapiga show mchana na mambo yakawa ni mengi kweli kweli. Lakini pia jana tulimuona pia mwanamuziki Harmonize Konde Boy Mwamba naye alipiga show pale Mbagala Zakhem na mapokezi yalikuwa ni makubwa kweli kweli. Nikaona nije hapa nipige story na Rahim Kibega azungumze kidogo namna game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania inavyokwenda. Bwana Rahim Kibega, ni aje?
Fresh brother, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa issue.
Naona unyama nini?
Hawa kutosha, Mungu ana bless unajua. Siku zinaenda kidogo, tunachopata tunalizika.
Sawa sio. Naona umevaa t-shirt imeandikwa Msakatonge.
Yes. Msakatonge General Supply. Yani huyu ni mtu mkubwa sana hapa mjini.
Msakatonge.
Ananifanya mimi unaona sasa hivi nawaka kidogo, shavu linakuja. Msakatonge, namshukuru Mungu, asaki kikubwa yeye anasaka tonge tu. Msakatonge. Yes.
Nadhani unafahamu gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania inavyokwenda, na wewe ni miongoni mwa wanamuziki ambao wamefanya kazi mbalimbali na zimeenda mbali kweli kweli. Labda kwa mtazamo wako unaonaje game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania hapo ilipofika? Karibu.
Kwa jicho langu naiona game ya Bongo Flava imepiga hatua. Game ya Bongo Flava imepiga hatua kubwa sana sana, kuanzia usikivu, soko mpaka maandalizi, kwa sababu leo hii mtu anaweza akaandaa nyimbo za Bongo Flava 10 siku moja. Kwa hiyo ina maana muziki umepiga hatua. Mtu anaweza kaingiza milioni 100 kwa show moja. Muziki umepiga hatua. Kwa hiyo asilimia kubwa muziki umepiga hatua, labda mbele.
Kwa sasa hivi game imepiga hatua.
Sasa hivi game imepiga hatua, labda mbeleni. Haifichiki. Yes.
Unadhani muziki wa zamani na muziki wa sasa hivi kitu gani ambacho kimeongezeka ama kimeboreshwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Vitendea kazi vimeboreshwa, vitendea kazi. Lakini mziki unaoimbwa bado haujaboreshwa.
Kwa nini?
Sababu umepunguzwa, haujaongezwa. Leo hii ukichukua mziki ambao tunauzungumzia ule mziki wa Bongo Flava wa miaka nyuma ambao walikuwa wanafanya labda kina MB, sawa, akina Chele Amani, akina Feruzi, verse moja, mziki wa sasa hivi unatoa nyimbo mbili. Yaani verse moja ile ya starehe labda ya Feruzi, mziki wa sasa hivi unatoa nyimbo mbili.
Ile ngoma ya Feruzi ile.
Yes, ina maana baa nne za nyimbo ilo, nyimbo za kipindi kile sasa hivi una uwezekano wa kutoa verse moja. Kwa maana neno moja unaweza ukalirudia mara tatu mara nne, nipo nipo, yani hapo unapanda unashuka neno hilo hilo.
Au kama hivi Kamata kamata kamata, ile ngoma ya Diamond ile mwamba kataja kama kamata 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 kama mara nne.
Kama mara nne hivi. Asante brother, nadhani hapo umenielewa.
Kama hiyo koma sava koma sava kama mara ngapi hivi imetajwa.
Kwa hiyo kiuimbaji umepunguzwa, ila kibiashara umepiga hatua. Hatua kubwa sana.
Huu ushindani unaonaje?
Ushindani ni mzuri, ni mzuri sana kwa sababu tunaona hata mafanikio ya ushindani. Yaani wanashindana lakini tunakiona wanachokishindania.
We,
Wanachokishindania tunakiona.
sio kushindana tu bila
Sio kushindana tu bila kujua unashindania nini. Kwa hiyo naona kwa jicho pana kama mziki utakuwa unaenda hivi, basi unaweza ukawa unazidi kupiga hatua kutoka hapa ulipo na kuelekea mbali zaidi, kwa sababu nadhani sasa hivi ndani ya Tanzania hamna hata msanii ambaye amepaki hata private jet one, eh? Sidhani kama ndani ya wasanii wa Tanzania yupo ambaye amepaki hata helicopter ndani. Lakini naona kama tutakuwa tunaelekea hivi, basi unakuta mtu ana helicopter zake nne ndani, baada ya kwenda Mwanza tena na vigari vyao, viji Range Rover vinini, shangaa private jet zao tatu nne, mtu anaenda anapiga show anarudi. Tunaelekea huko kama endapo tutazidi kutoka hapa tulipo.
Sawa. Kumekuwa na maswali mengi kweli kweli kwamba kitu gani ambacho kinasababisha wasanii kutoka Tanzania wanapoenda huko mbele wanapigishwa show mchana. Mwanamuziki kutoka Tanzania anapiga show mchana. Unadhani kwa nini mwanamuziki kutoka Tanzania akienda mbele anapigishwa show mchana kwenye matamasha? Shida ni nini?
Kwanza cha kwanza niseme hiyo nafasi tu yenyewe ya kupata kufanya show kwanza ni nafasi nyingine adhimu.
Wewe adimu hiyo.
Hiyo nafasi hiyo haijalishi ni mchana, asubuhi, usiku. Hiyo nafasi yenyewe ya kupata wewe ukafanya hiyo show ni nafasi adimu.
Mchana sio usiku.
Iwe mchana, asubuhi, usiku, nafasi tu ile kuipata ni kitu kingine pia cha kukipongeza na hongera. Tusiangalie muda ulioufanya. Nafasi ile umepata nafasi ya kutumbuiza kwenye tukio fulani, mshukuru Mungu kwanza kwa ile nafasi.
Ile nafasi tu pale.
Yenyewe tu nafasi inajibeba kwamba ni sehemu yako ya mafanikio. Mafanikio haijalishi yamekuja mchana, usiku. Ila kwa sababu sisi miono yetu tunaiona wenyewe kwa vile ambavyo tunafikiri, iwe kinafiki, kifadhila, kiwema, kiubaya, tunatengeneza kitu kingine. Sehemu ya jema tunakuja kuitafutia ubaya ili mradi ile sehemu ya wema idrop. Lakini wema utabaki kuwa vile vile wema kama Sepetu, na ubaya utabaki kuwa vile vile ubaya kama wabaya. Lakini hiyo nafasi ni kitu kingine cha kukishukuru. Kwa hiyo niseme kuona mtu anafanya performance stage mchana, hilo kwangu jambo la kawaida, kwa sababu hata mimi nimefanya matukio makubwa mchana na yametrend.
Wengi wanazungumza kwamba mwanamuziki kutoka Tanzania akienda mbele alafu akapiga show mchana, yani akapangiwa kwamba wewe utapiga show mchana na wala sio usiku, kwamba wewe mwanamuziki hauna viwango ama yani hujafika level za wanamuziki kama wakina Nicki Minaj, wakina Burna Boy, wakina Davido ambao wana perform usiku, kwamba wewe unaonekana ni bado underground. Hii imekaaje?
Hayo mambo yalikuwepo kipindi cha nyuma, na sana sana yalikuwepo katika mazingira ya biashara, yani kwamba mtu anakuandalia we brand, sawa. Lakini kwa sasa hivi Afrika imebarikiwa, kila kitu Afrika sasa hivi kimekuwa sokoni, yani ni kitu ambacho kinaleta mvuto. Wasanii wa Bongo wamekuwa mvuto Afrika huko duniani. Yaani unapozungumzia wa Afrika sasa hivi ni mvuto. Kwa hiyo hata msanii wa Kiafrika ambaye anatoka Afrika ukimweka kwenye tukio kubwa la duniani, ukamwandalia mazingira mapema, basi yeye ndo anakuwa anaita watu. Kwa hiyo mtu atalazimika kuja awai kwanza ili akione kile kipya, sio kile cha zamani alichokizoea. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo kwanza tusihukumu kupitia hisia zetu, tuhukumu kupitia mazingira ya wale, sisi kwao tunakuwaje. Sawa? Wewe leo hii huyo msanii angechukuliwa angepandishwa usiku, mtu angejiandaa kuja usiku, angepata wapi stori za kumfanya yeye aje usiku? Lakini mchana tayari ameshapata stori, bwana kuna mtu fulani hapa anakichafua mbaya, anakupa nafasi ya wewe kuhamasika kufika. La kwanza. La pili, linapoandaliwa jambo lolote, maana yake usiingilie mamlaka ya mtu, yeye ndo anaona huyu nitamweka hapa, huyu nitamweka hapa. Kwani huyo msanii alikuwa peke yake kwenye show? Walikuwa wengi. Kwa hiyo na yeye angewekwa usiku, wengine wakawekwa mchana, na wao wangetakiwa kuongea. Kwa hiyo huwezi kuongea, unaangalia aliyokuita pale ni nani, amekuitia nini. Ndio maana nikazungumza mwanzoni kwamba kuipata hiyo nafasi yenyewe ya kufanya performance stage kwenye show kubwa kama hizo ni kushukuru Mungu.
Sio, unanielewa? Ni kushukuru Mungu, ila wanachotumia ni nongwa, kwa sababu hiyo nafasi wapo pia ambao wanaitaka hata ya kupanda asubuhi, lakini wanakosa. Kuna show kubwa tulikuwa tunaziona hapa na wasanii wakubwa wanapanda jioni saa 11, saa 12, msanii mkubwa unamuona kwenye show mpaka inafika saa 6 usiku, lakini wenyewe wamepanga hivyo, huwezi kuwaingilia mpangilio wao. Wao ndo wamepanga, wewe utapanda hapa, utapanda hapa. Na hayo yapo. Hata mimi na wewe tunatengeneza kamati, lazima tutabwana, wewe sikiliza, huyu ataenda, huyu atabaki, tunakubaliana. Itifaki lazima izingatiwe bro.
Nadhani uliona namna Diamond alivyolaumiwa baada ya kupiga show mchana pale Ureno.
Alolaumu nani?
Kwamba Diamond bado mwanamuziki mdogo ndio maana akapigishwa show mchana Ureno.
Au alolaumu ni Waafrika? Tunazungumzia Waafrika, Wabongo.
Wabongo hao.
Walitakiwa kulaumu wale walomwalika. Walompa mwaliko walitakiwa wamlaumu kwamba alichokifanya hakiko sawa. Lakini kama wale wameridhia, bwana huyu alichokifanya kiko sahihi, wewe unakuja kumlaumu wewe nani? Wewe ndio ulomlipa, wewe ndio ulomwandalia tamasha, wewe ndio ulomuita. Wewe unalaumu kama nani? Kaja kukufanyia wewe. Aloenda kuwafanyia wamelizika na wamemlipa, maisha mengine yanaendelea. Wewe unaongea kama nani? Au ni wanafiki, hawana mpango wote? Au hawana mpango wote, siwatakagi hata kuwazungumzia, hawana fadhila hao, hawafadhiliki watu kama hao. Chochote utakachokifanya kiwe chema kiwe kibaya, watatafuta kulopoka tu kwa namna yoyote. Lakini alichokifanya huyo msanii kiko sahihi kwa wale walengwa. Walilenga nini? Walichokilenga. Au umeshasikia wao walokamwalika wameongea chochote?
Hapana.
Kila kitu kiko okay. Twende hivyo. Ndivyo dunia inavyotaka.
Okay.
Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.